Nikianza nataka nianze na mambo ya ODM. Makosa ya kwanza yenye ODM walifanya ni kukubali kutolea UDA suruali mapema. Hiyo ndio makosa ya kwanza yenye ODM ilifanya. Mbona nasema hivi? ODM ilikuwa na two faces. Ilikuwa na face ya Raila Amolo Odinga na face ya Sifuna. Na face ya kwanza ilishaenda, Raila Amolo Odinga Mungu alishamuita mbinguni. Face ya pili ilikuwa imebaki ni Edwin Sifuna. Na mliamua kufukuza Edwin Sifuna, kufukuza Edwin Sifuna. Kumaanisha saa hii hakuna kitu inaitwa ODM. ODM iliisha venye Sifuna alienda. Juu Sifuna ndiye alienda na watu. Sifuna ndiye alienda na watu. Right now hata ukienda kwa Facebook page ya Sifuna utapata Sifuna akona over 10 million followers. Lakini ukienda kwa ODM Facebook page ya ODM utapata ODM haina followers. Kumaanisha hii mambo mnakujanga hapo mnasema ati kuna ODM. Saa hii ODM haiko. That's why huyu Oburu Odinga sisi tunamheshimu kama mzee, lakini hatuwezi mheshimu kama party leader wa ODM. Yeye mwenyewe ameamua kukaa chini na kufikiria akasema, mbona siku zangu za kuelekea mbinguni pia zinakaribia, mbona nisichukue hii chama niachie hao vijana. That's why hata kesho mtamuona pale Nakuru akiwa na vijana pale. Ameamua. Unajua Oburu hata juzi hata ile pesa yenye walikula pale 100 million. Ile 100 million yenye walikula ile siku ya NDC, Oburu mwenyewe ashajitokeza akasema kwa hiyo 100 million yeye alichukua tu kidogo peke yake. Wenye walikula pesa mingi ni Gladys Wanga na Junet Mohamed. Hao ndio walikula pesa mingi. Na Ruto mwenyewe, hata hao ndio wanafanya Ruto na konda. Wanakula pesa Ruto na wana numbers. Mnakula pesa ya Ruto. Ruto, mimi nilikwambia mambo ni matatu. Chukua watu wapeleke huko. Juu wamekula pesa yako na wana numbers, na Sifuna ndiye kuna watu. Sifuna ndiye kuna watu. Hata kesho mtaona Nakuru venye itajaa. Nikaenda kwa mambo ya kampuni nataka kujenga pale Ruai. Mimi nataka kuambia William Ruto, kama unataka Nairobi kuwe safi, ukiwa pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Johnson Sakaja ulisha fail. Nairobi imechafuka. Hakuna kazi wewe umefanyia watu wa Nairobi. Na kampuni inataka kujengwa pale, kampuni kutoka Ghana inataka kujenga pale recycling ya makabeji zote ziko Nairobi, matakataka zote ziko Nairobi, zitoke ziende pale. Nao vijana wenye wanakataa ati kampuni sijengwe hapo, au vijana wafurushwe waende watafute kazi nyingine, kama hawezi kubali kazi ifanywe hapo. Sisi kama wana Nairobi, kazi Nairobi imechafuka. Mahali popote umeenda utapata matakataka zimejaa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiwa pamoja na mheshimiwa rais, tafadhali hiyo kampuni jengwa hapo. Na hiyo kampuni isipojengwa, wewe William Ruto na Johnson Sakaja mjue tu nyinyi wote mtakuwa tu one term. Kama kawaida mtakuwa one term. Hiyo si tafadhali, hiyo kampuni lazima ijengwe hapo. Lazima ijengwe. Lazima ijengwe.
Kwa hivyo ikijengwa Ruto ni two term.
Ikijengwa bado itakuwa tu one term. Unajua mimi huwa nashangaa sana. Huwa nashangaa. Mtu anakuja hapa na sifu Ruto, Ruto amejenga SGR. Mtu anakuja hapa sijui anasifu Ruto, Ruto amejenga barabara. Ni haki ya kila Mkenya kupata maendeleo, whether be it ulipigia Ruto au kumpigia. Ni wapi imeandikwa hata wewe Ken Nywele Sauce, kuna msichana ulipea mimba lakini hujamuoa. Mbona hukumuoa? Mbona hukumuoa? Mbona hukumuoa? Si ni hivyo? Kama ingekuwa wanaume wengi hapo wako na watoto nje ya ndoa. Kama ingekuwa ukipea msichana mimba unamuoa, nyinyi wote sasa mngekuwa na mabibi kama tano tano. Kumaanisha rais akifanya maendeleo kwenyu si lazima umpe kura. Si lazima. Hiyo si lazima bwana. Si lazima. That's why sasa mimi nikimalizia nataka niseme hivi. Tafadhali, kama uko hapa na wewe ni kijana, kama uko hapa na wewe ni kijana, tafadhali watu wachukue kadi, watu wachukue kura. Bado hii mambo ya kuchukua kura, watu wa IEBC wanalia, vijana hawataki kuchukua kura. Tafadhali watu wachukue kura. Asante sana.
Wamechukua.